Qof walba faleska ka ciyaaro. Karibu Mheshimiwa Noordin.
Maalintiyo habeenka isdaba maro.
Hee!
Mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan.
Runta!
Mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan.
Ahaa!
Maalintiyo habeenka isdaba maro.
Haye, haye, haye.
Mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan.
Si.
Mugdi iyo iftiin marma wada
Awe Maslax hala ciyaaro. Karibu Sheikh Solo.
Muddo badan walaali kala maqan.
Si.
Maslaxada arlay meel ku wada mare.
Karibu Kharno. Haye.
Badan walaali kala maqan.
Haye.
Maslaxada arlay meel ku wada mare.
Runta!
Murugiyo isma balaga baxyo.
Si. Aha.
Kuwehey kamaydha waxay. Maanta gobanimadi baa inoo muuqatee.
Haye, haye.
Mabda' laysku raaco oo midho dhaliyo yeesho bulshooyin midigta isqabsada. Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midowno ismuujinaa.
Haye, haye, haye.
Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midowno ismuujinaa.
Haye, haye, haye. Si.
Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midowno ismuujinaa.
In every event, we always start with a word of prayer. We are going to have a word of prayer from a player of Osasuna by the name Qadar Abdifatah. Soo dhaweeya Qadar Abdifatah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتاكم مما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن
From a personal basis, nitaongea from what I get from this tournament. Most of the time venye tunaona tournament ikiwekwa, we look at the prizes, si ndio? Lakini what caught my eye ni hapo. From after uniforms and two balls for each team, there is what? Training camp for the best 100 players and coaches. Tukiangalia, realistically speaking, footballing wise, footballing level, not individual players, the footballing level ya Garissa compared to the rest of the country, tuko chini. That's why hatuko involved na mpira ya the national level of football, we are not involved, si ndio? Do we have any team from Northeastern in the national leagues? We don't. Why? The footballing level iko chini. But throughout time, ukiangalia penye tuko sahii, football imeendelea sana and the future is looking bright. Ni very rare tukuwe na training camps for players na coaches. If you have well equipped coaches and well equipped players, level ya mpira itapanda, si ndio? We have a stadium being built there. Hiyo uwanja ikimalizwa, the word on the ground is we're expecting tukuwe na several teams icheze Div 1, si ndio? Div 1 is a national league. Now it's up to us to choose kama tutaenda huko kuparticipate ama kutake over.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nina furaha kubwa sana leo, furaha kubwa kabisa. Sijawahi ona morali kama hii ama kampeni ya mpira kati ya Garissa County kiasi hii, sijawahi ona in my life. Na vile tulikuwa zamani watu wa talent wengi, hatukuwa tumepata opportunity kama hii. Leo nina furaha kuwaona vijana wadogo wako na hiyo energy, wako na hiyo morali, wako na hiyo talent, na wako na vijana katika serikali ama wanataka kujiunga serikali, wako na hiyo morali ya kuinua vijana. Sasa kitu kimoja tu, mpira ni vile MC yetu alisema, ni science. Kama hatuna ile umoja na ile maandishi kusoma, hakuna mahali unafika, hakuna.
The chief guest, the liaison officer of the Federation, Noordin Badel Tube, the principals who are present, the chairman of FKF Mandera, the sub-county chairman of Masalani, Mwalimu Dure, Faisal, the boss of Safaricom Northeastern Region, Abdifatah, the boss of Mr. Wanjala, yeye ni mtu wa athletics na ni mtu wa football na is in charge of Kenya Prison. And we have the overall boss, Mr. Kennedy, if I'm not wrong. Karibuni sana. Leo ni siku kubwa ya wachezaji wa Garissa. In fact, leo ni siku ya kuadhimisha World Sport Development Day and Peace. Si mnajua hivyo, leo ni tarehe 6. So as a sport people tunasherehekea hiyo siku. Our chief guest, thank you for sponsoring this wonderful tournament. Kwa sababu hii tournament, since I started playing football, mimi nilikuwa footballer, nimepitia coach ya Motown, ingawa niko mdogo hivi, lakini I have taken some roles. Na sasa hii I'm the chairman of FKF, alhamdulillah. Hii tournament sijawahi ona ikiwa inafanyika Garissa. It's only Safaricom who have taken that direction, followed by Noordin. We want more sponsors to come on board, tafadhali. Sahi wacha tumpigie our chief guest makofi. Makofi. Asanteni sana. The next thing I like to say about our football development is last month we have finished a coaching course. We have trained 30 coaches.
Lazima tuanzie chini because Garissa we were marginalized for so long. In fact, sahi we have a nice federation, wametukumbuka. We have started from the introductory coaching course. 30 coaches have been trained and they are qualified. Sasa kazi kwenu. Next we will do a CAF D course. Tukipanda hiyo kitu. Coaches, at least try to go deep to the grassroots. Msikae tu Garissa. Lazima muende chini. Our players need you. The second thing, we have branch and sub-branch tournaments in Garissa, in the other parts of the sub-counties. Federation ukisikia sio Garissa peke yake. We have sub-counties level. We have Ijara, we have Modogashe, in fact it's Lagdera. We have Dadaab, which we will start the branch league very soon. And we also have Balambala and the other parts. Hiyo si ni kazi kubwa. Mbeleni FKF haikuwa inajulikana, ilikuwa inakaa tu Garissa. Lakini sasa hii lazima tuende mpaka mashinani. I'm so energetic bana, msioni hivyo. Lazima kila mtu aonje hii matunda ya federation. The other thing, I like to thank the governor for constructing that stadium. Wallahi hiyo stadium itatusaidia sana because we can now compete with the rest of the country. Before, when you request for a friendly match with Gor Mahia, the first thing you'll be asked is that, is your stadium fenced? Sasa sisi tuko na fence. At least now we can call Gor Mahia and the other part of the clubs. Hiyo ni makofi kwa governor. Asante sana. And this year, our chief guest, this year we want to have a team that will represent Garissa County in the National League. At least tukuwe na vijana wetu wachezee national team ya Harambee Stars. We have a lot of talent here. Kwa hiyo machache, ningependa kualika wale
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Anajaribu kunitest huyu DJ wenu, anataka ati mimi sijui nitingishe, mimi sijui kudance. Ile kudance najua ni kunipeleka kwa uwanja nicheze ball, sivyo? There's one thing you guys have not noticed, eh? And we did it deliberately. First of all, my name is Noordin Bedel. Like my colleague said, I have various titles. I'm the liaison officer for FKF National Office, in charge of all the 48 branches. I support them on matters technical and administrative. I'm a, what do you call, a FIFA instructor, coaching coaches. I'm a CAF certified coach. Nitaongea vitu mingi hapa. Aini mentioned something there. What? I have a head of state commendation. I have a UN award for peace. So kofia ni mo. Hata mimi nilikuwa mchezaji. Ahmed Abdullah was there with me. Atendo was my teammate. Aya. There's how we stretch this program that many of you did not notice. It was deliberate. This program was owned by the players, run by the players and their coaches. I'll start with the MC, stand up. He's one of our players, the midfielders. He's trained with Garissa County. He's talented. If the coach akiridhika na performance yake ya training, he can represent Garissa County. And for you to represent Garissa County is not an easy task, all right? You must have something other people don't have. So we are versatile. We are versatile. You can see he's running a whole program and he's a young kid. He's a university student also. Huyu anaanza kuwa IT master. Sawa sawa. Nashukuru sana Adesh. Unajua watu wengi wakituona sisi watu wa sport wanatuonaga sisi ni kama tumeanguka maisha, si ndio? Hapa kwa hiyo tutaona hiyo. We have to debunk that myth. Si sawa? Tulikuwa na kijana mdogo hapa alitusomea Quran. Huyo kijana alikuwa anasalisha watu tarawih na tahajjud. Ni mchezaji wa Osasuna. He is one of the best wingers in town. There's a coach there who represented the other coaches.
Hapo ili tumepata kasheshe, who should we pick? Ilikuwa ni ngumu sababu we have every department, tuko na watu, we have senior accountants. In fact, the accountant hapo kwa assembly is one of our coaches. We have senior security officials, including ASP Wanjala in sports. All right? We have various teachers, police officers. We do not source anything from outside. Kitu yote tukihitaji tunaangalianga tu kwa timu zetu. You can't get that anywhere except sports and football. Mwalimu simama hapo ni mwalimu wa Ahmed Sadiq, mwalimu wa Umu Salama. What? Salama Girls High School, eh? Yes. Jamaa wetu wa Kuppet. Unaona, eh? Haya. And so I just wanted to show you people ya kwamba hii ball kuna fikra watu wako nayo, some myth, eh? Hiyo haiko. Haya, we have mentioned about discipline na hizo vitu. When you guys are involved in non-structured football or sports, if you play football outside the governance of FKF, you will have those problems you have. But once you respect the governance structure of FKF, you won't have a problem. Now here in Garissa County, we have about, I think about 1,000 matches per year. And the number of incidents we deal with are not more than 5. In mathematics, what is that? What percentage is that? Is it 0.1 or what? Eh? Okay. We do not have the real number, but we call it insignificant. Insignificant is, hiyo ni kitu hata huwezi sema, ni kitu kidogo. If you have 1,000 matches and the number of matches you have a problem with are only 5, then we say this is the only place ambayo watu wanaheshimu sheria. We can't all be Messi, Lionel Messi or Cristiano Ronaldo. That one we can't. But there's something that you people do not know, that there is life skills that people garner from sports that you can't get anywhere, nowhere. For example, as I stand here, I have learned a lot outside school and more in sports than even in school. Mwalimu Dure, si nyinyi ni walimu hapo? I've learned a lot outside school. I've learned a lot in sports than I did in school. And I want you people to combine education with sports. And that's why you guys are here. Boss wa Kuppet. I've done that with Kina Dure. I'm a board member of Garissa Primary School, by the way, among my many cups. I'm an alumni of that school. So najaribu kusukuma hao wanaume wasitufungie uwanja za mashule, wao pia wakuje wakuwe club officials. Unanipata? We need to train our kids at a younger age at school level. There is an academy I have, Garissa Stars Academy, flagship yake ni Garissa Primary. The next ni hapa kwa Dure, we talked. We want to train these kids from the age of 10 going forward. All right? Wacha hawa jamaa tuwa keep busy. And one of the problems we have, by the way, in our schools is we have made our schools zikuwe graveyards. Mtoto akisikia ni shule, morali inaisha. Akikuja kwa uwanja is lively. We want him to be lively at school. Games zikiwa very, very active. Huwezi pata mtoto anatoroka shule. Sawa sawa. That's why we have extra curriculum activities in school. And that's why schools that are good in extracurricular activities are the ones also performing well in education in the other parts of the country. Here in Garissa, it's the other way around. I try to do something. People have mentioned about an upcoming stadium. Chairman, so unajua hiyo bidii nimeingiza kwa hiyo stadium. I've been advocating for that stadium since 2012. Juzi 2023, the governor has invited around 500 guests in Almond. Aliwekaeka miradi zake za the coming 5 years. But alipofika hapo kwa sports, akaanza kunitafuta. Noordin, uko wapi? Nilikuwa namuona hapa sasa. Bosi, niko hapa. Ananiambia ile uwanja umenisumbua nayo ndio hii. Tafuta, enda kwa YouTube. Utaona. Alafu There's one thing that I've been running after. It couldn't happen. From 2013, I wanted us to have a representation at the assembly. Hapo kwa assembly ya Garissa County nilikuwa nataka tupate mtu, na madhumuni kuu ilikuwa tupitishe pale mswada, a bill ambayo nimeiita, hata kabla sijaanza najua kwa kichwa wangu jina hiyo bill inaitwa Garissa County Sports Development Bill. Hii story ya kuombaomba wanasiasa haiko. So it's not easy for these people to understand unless we get people who will understand us better. Siko sawa? So right now, last year, we sat somewhere and we said, the football family sat somewhere, and then they said we have to have a representation at the assembly. We formed a committee. We said hiyo committee itafute mtu ambao wanaona anaweza akatuwakilisha. And so watu wa ball wamekaa wakaagree ati mimi ndio mwakilishi wao, naenda kuwa represent. Nimesema let me think about it. I thought about it. Then around December nikawaambia basi nimekubali. So hata mkinionaona huku nje ati kuna kiti nawania, si kwamba ati imetoka kwangu, imetoka from some of you people who have decided that I should represent them. Lakini story ya kunirusha tu kwa nini kwa park bila kunisaidia haiwezi. You have to own the process, stand by me and hit the road and knock every door. Siko sawa?